Karibu sana. Hii ni Gospel Corner, kipindi ambacho tunazungumza na watumishi wa Mungu mbalimbali. Lengo ni kufahamu huduma zao, walipoanzia, walipo na wapi ambapo wanatamani kufika. Na leo hii tuko na mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Huyu si mwingine ni Peace Bisimwa. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina mtangazaji.
Amina, ni muda mrefu sana hatujakutana kuzungumza mawili matatu mimi na wewe.
Ni kweli, lakini leo nashukuru Mungu sana kupata nafasi ya kuzungumza na wewe.
Amina, nimekutambulisha ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini kwa yule ambaye hakufahamu nikupatie nafasi uweze kujitambulisha vizuri. Tunamfahamu Peace ana tubariki sana katika nyimbo zake, lakini hatujafahamu Peace huyu ni nani? Karibu sana.
Aha, Peace ni mtumishi wa Mungu, nimeokoka na mpenda Yesu, namtumikia Mungu kupitia njia ya uimbaji. Nimefanya nyimbo nyingi, nipo Tanzania, Dar es Salaam. Kwa hiyo ni hivyo yani, nimeokoka. Yeah.
Na kuna mtu akaniambia bwana, usimuone Peace ni pastor yule. Niko na Peace leo, nataka kufahamu kweli ni mchungaji ama Peace unatuficha? Yani tunajua kama mwimbaji, lakini nyuma ya Peace kuna uchungaji unakaribia.
Aha, nikisema mimi ni mchungaji ni bado sana. Niseme tu kwamba mimi sijawa mchungaji, mimi bado ni mwimbaji. Alafu pia watu wengi wao wanafikiria kwamba mimi ni mchungaji, lakini sijui ni ile tu chapa ya Kristo ipo ndani yako. Maanake ukiwa Mkristo kuna ile chapa ya utumishi ndani yako. Sio kwamba ni mchungaji, lakini kuna chapa ya utumishi ndani yako. Yeah.
Na kutana mtu anakuta Pastor Peace huyu tunamuitikia ama tunamkaushia?
Wakiniita Pastor Peace, mimi sikaushi. Na nakubali tu, maanake sijui mbeleni huko kuna nini. Lakini Yesu ametuita kuwafanya wengine watu wengi kuwa watumishi wake. Kwa hiyo kama Yesu ametuita kuwageuza wengine kuwa watumishi, basi labda kuna ile utumishi ya upasta ambayo itakuwepo ndani, ila sijajua kama mbeleni huko itakuwepo.
Okay.
Yeah.
Tukimzungumzia Peace ni mtu bwana namna gani? Huduma yake ilianzia wapi mpaka leo tunamuona hapa nyimbo zake zinabariki watu wengi? Peace ni nani, alianza yani huku nyuma? Tutaka kufahamu historia ya nyuma kwa uchache ya Peace.
Yeah, Peace, mimi hapa nimezaliwa Kongo. Nimefanya mziki, nikatoka Kongo nikaja Tanzania. Sasa hivi Tanzania nina miaka mingi sana. Namshukuru Mungu, Mungu amekuza kipaji, tunaendelea kufanya. Manake kuna namna Mungu ametusaidia kufanya vile ambavyo tunaweza kufanya. Hadi leo tunamuona Mungu akitusaidia tukifanya huduma ya uimbaji.
Kutoka Kongo mpaka Tanzania kuanza kumtumikia Mungu, ilikuwaje kwaje kutoka sehemu ya nyumbani ambayo labda ungehisi wengi wangekupokea kuliko kuja katika nchi ya kigeni na kuanzisha huduma huku?
Mimi nilikuwa tangu nipo mdogo nilikuwa najua kwamba huduma yangu itapenya sana ni Tanzania. Kwa hiyo nilikuwa nafanya Kongo, lakini mawazo yangu siku zote nawaza Tanzania. Lakini pia kuna kitu ambacho ninamshukuru Mungu ni kwamba kuna namna ambayo mimi nilikuwa sijui kwamba kitovu changu kipo Tanzania. Lakini mwisho wa siku mama akaniambia baba yako alikuwa ni huko. Kwa hiyo ni hivyo yani, nikamshukuru Mungu kwa sababu Mungu amenirudisha tena nyumbani. Yeah.
Watanzania wengi sana wamekukubali kwa wakati ule kutoka Tanzania, kutoka Kongo kuja kufanya mziki Tanzania na kuishi huku. Watanzania walikupokeaje? Maana tuna ile kwamba bwana waimbaji ama watu wana ile kusapotiana kimkoa, kikabila, kinini.
Yeah.
Wewe ulipokelewaje Peace?
Kwanza mimi namshukuru Mungu maana Mungu kweli amenipa ndugu, marafiki, baba na mama Tanzania. Watu wamepokea kipaji changu vizuri sana. Nimepata ushirikiano mkubwa sana kwenye gospel. Marafiki ni wengi sana, ni wengi sana. Wale wakubwa wametupokea vizuri na wadogo pia wametupokea vizuri. Nikisema wakubwa ndo wale wazee wetu kina Boni wale, kina Bahati Bukuku, wengi sana wametupokea vizuri, kina Mwangila. Ni watu ambao wanaona kwamba ndani ya huyu mtu kuna kitu ambacho kinaweza kubariki mataifa. Kwa hiyo kuna ushirikiano mkubwa sana ambao nashukuru Mungu sana kwa ajili ya hicho. Alafu na wengine ambao ni bado underground, wengine ambao wanafanya wanakubali. Maanake ukiona mtu mwingine anakuambia Peace, nahitaji uniandikie wimbo, basi ni mtu ambaye anathamini kwamba ndani yako kuna kitu ambacho kinaweza kikamsaidia yeye. Yeah.
Na kumbe hata nyimbo unaandika pia za waimbaji wengine.
Ndio, waimbaji wengine tunawaandikia, ni wengi sana tunawaandikia. Namshukuru Mungu sana maana ndani yetu ameweka kitu kwa ajili ya mwili wa Kristo ya.
Nakutana na watu wanasema kwamba bwana Peace katika hizi nyimbo za taratibu za kuabudu Peace hana mpinzani. Labda ishafika sehemu ukasema kwamba yani mwenyewe ukakaa ukajitafakari ukaangalia kazi zako ukasema da aisee, mimi ni namba ni katika hizi nyimbo za polepole za kusogeza watu wengi kwa Mungu.
Sasa nikisema ni number one kwenye kuworship ya watu wanasema, ni watu wanasema, sio mimi, lakini ninajitahidi sana kufanya.
Watu wanasema hivyo.
Ni Roho wa Mungu anatusaidia kufanya.
Sio sisi tunafanya, lakini ni Roho. Kwa hiyo kuna namna Roho wa Mungu anatuvuvia, anaachilia nguvu zake kwetu ili tufanye kwa ajili ya kuwabariki watu. Lakini hamna number one au mtu ambaye anaweza kufanya zaidi ya mwingine. Kila mtu anafanya kwa sehemu yake, kila mtu anafanya namna vile ambavyo Roho wa Mungu anamuwezesha kufanya. Yeah.
Mimi ni mmoja wapo ambaye huwa nasikiliza sana nyimbo yako, naweza nikasema na ni shabiki yako. Umwema, Jabari zinafanya vizuri sana. Tuongele nyimbo Peace huwa unazipata katika mazingira gani? Zinatubariki watu wengi sana.
Yeah, nyimbo kwanza mimi huwa napata nyimbo kwa mazingira tofauti. Mazingira ya kwanza ambayo Mungu huwa ananipa nyimbo ni kwenye ndoto. Na nyimbo ambayo nikipata kwenye ndoto basi hiyo nyimbo itakuwa ni very powerful. Nyimbo za pili, kuna namna fulani huwa Mungu ananipa, hata nilikuwa natembea barabarani, kuna namna nikiona jambo fulani, tukio fulani, kuna wimbo huwa unatokea. Na huo wimbo ukitokea huwa na rekodi na save. Ni namna ya pili huwa napata nyimbo. Na namna ya tatu sasa, kuna ile huwa unakaa nyumbani na meditate neno la Mungu. Nikiwa nasoma Bible huwa napata nyimbo. Namna ya nne sasa, kuna ile nasikiliza nyimbo ya mtu mwingine. Kuna kipande ndani ya nyimbo ya mtu mwingine, ni kipande kidogo, lakini hicho kipande kinakupa kutafakari zaidi sana na unapata wimbo. Yeah.
Na tuzungumzie huu wimbo mpya ambao umemshirikisha mwimbaji wa nyimbo za Injili Neema Mdosa na umefanya poa sana. Binafsi nimebahatika kidogo kuusikiliza. Hebu tuongelee hii project sasa hivi.
Project ambayo ninaachia sasa hivi ni wimbo ambao nimemshirikisha dadangu, rafiki, sijui nisemeje, lakini huyu dada Mungu ambariki sana, Neema Mdosa ni zaidi ya ndugu. Ni mtu ambaye amenisaidia kwa vitu vingi sana na ninathamini sana kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yake. Mungu azidi kumuinua sana. Wimbo huu Ukiongea, wimbo unaitwa Ukiongea. Ni wimbo ambao nilikuwa na watu fulani, nilikuwa natoka ibadani. Ni kama nilivyozungumza, tulikuwa tupo barabarani, tupo Ubungo pale, tunatembea tunaenda Kibo. Sasa pale ndo nilipata wimbo, na watu ambao nilikuwa nao ni watu ambao ninao kwenye praise team kwa Lilian Kadodo pale. Nikawaambia naombeni msevu vipande hivi, naombeni msevu, nataka huu wimbo tuufanye. Sasa nikawa nawaimbia afu wakarekodi. Walivyorekodi huu wimbo nikaenda nikaumalizia kanisani. Ndo nikamuita dadangu nikamwambia, dada, nataka tufanye wimbo. Dadangu hakusita kabisa, akakubali, akasema Peace tufanye. Wimbo tulivyourekodi, wimbo umekuwa na nguvu na nguvu sana. Kati ya waimbaji ambao wanaimba Tanzania, wanaimba vizuri, Neema Mdosa anaimba vizuri. Kwa hiyo inabidi kukubaliana kwamba huyu mtu Mungu amemuita. Mimi Neema kabisa huwa namkubali sana. Ni mtu ambaye akiimba una feel kwamba yes, kuna mtu anaimba. Sio tu kwamba anafanya playback, lakini kuna ile live. Akikufanyia live, no, una enjoy Neema. Kwa kuna ile akifanya playback unamsikia kwa vile ambavyo unamsikia kwa CD au kwa YouTube, lakini akifanya live ndo unamjua Neema ni nani. Na ndo maana mimi nilitaka nifanye na Neema kwa sababu ni mtu ambaye anaweza, uwezo mkubwa anao Neema, na anajua kuimba, anajua anachokifanya. Mungu azidi kumuinua sana.
Amina. Kuna mtu bwana mmoja nilikutana naye akasema kwamba sasa hivi Peace toka aoe amekuwa analinga sana, anavimba, ni kuna muda ule ambao unaweza ukamtafuta Peace bwana ni hivi na hivi, Peace akasema hivyo yani kona kona zimekuwa nyingi, nikasema Peace huyu huyu mzee wa Jabali Umwema, lazima nikutafute na tuweze kuzungumza. Peace, katika hilo una kitu gani cha kuongea
Kwanza kuoa imenisaidia kuwa mtu ambaye anajua anachokifanya.
au kuwa bize?
Sio kuwa busy. Kuelewa kile unachokifanya. Wakati bado nipo bachelor nilikuwa naendaenda ovyo sana. Nilikuwa labda sielewi ninachokifanya. Ila nilivyooa kuna namna wife ameniseti, amenitengenezea mazingira ya kujielewa, kujua kile ambacho nakifanya. Manake sifanyi tu kwa sababu ya kufanya mziki, lakini pia najua kwamba nafanya afu kuna familia. Kuna ile sio kila sehemu unatakiwa kwenda, sio kila kitu unatakiwa kukifanya. Umekuwa baba wa familia. Sasa kuna vitu vingine unaepukana navyo. Na sio mimi najifanya kuwa busy, eti nijifanye kwamba mimi sitaki kushirikiana na watu wengine, hapana. Ila tu kwa sababu ya familia basi siwezi kuchelewa kurudi nyumbani, siwezi kukaa mazingira yote ile. Ni namna tu fulani unajiwekea kwamba basi inabidi kuwa mtu wa familia, kujenga familia vizuri. Mwisho wa siku usije ukalaumika kusema huyu ameshindwa na familia. Ushaona, ni hivyo tu, lakini sio kwamba nipo busy. Hapana, nipo.
Amina. Kuwa na familia kumebadilisha kitu gani katika maisha ya Peace yule ambaye tulikuwa tunamfahamu awali?
Kwanza kuwa na familia mimi imenisaidia kwanza. Mimi nilikuwa ni mwembamba sana zaidi ya hapa. Maana yake nilikuwa nakula ni chakula cha mama ntilie, kupika chakula wengine sisi hatuwezi. Sasa Nilikuwa ni mwembamba kweli kweli. Lakini nilivooa nimeongeza hata vilo. Kilo imeongezeka. Jana nilikuwa napima kilo na najikuta kumbe nimeongeza hata kilo. Basi ni kweli kuoa pia imenisaidia kuongeza kilo na kujielewa kuwa mtu ambaye anathamini, anajua kile ambacho anachokifanya. Kwa kuoa imenifanya kuongeza maarifa. Hiyo ambayo Biblia inasema kwamba heri wawili kuliko mmoja. Sasa hivi ndo nimeielewa. Nilikuwa sijawahi kuelewa neno hilo. Ila sasa hivi ndo nimeanza kuelewa kwamba wawili inakusaidia kuongeza maarifa na kufanya zaidi ya vile ambavyo ulikuwa unafanya. Yeah.
Hatari sana. Peace ni mtu ambaye anasimamia misimamo ipi? Yaani misimamo ya Peace katika huduma, katika familia ni ipi?
Misimamo yangu kwanza, kuna mtu ambaye alikuwa ananiambia asubuhi kwamba mimi Peace, mbona wengine wanasema kwamba ni kama huwa unaringa, unaimba sana lakini unaringa. Nikasema hapana, mimi nipo simple sana afu mimi nataka ushirikiano na wengine. Lakini tu kuna mtu mwingine unampa nafasi sana, anakuchukulia kawaida, anadharau, anaona kama hufai. Hiyo hapana. Kwa mimi ni mtu ambaye napenda heshima. Napenda kuwaheshimu watu wengine, afu napenda pia na mimi waniheshimu. Katika kile ambacho nakifanya, mtu achukulie kwamba huyu mtu anafanya kitu ambacho ni cha uhakika. Afu kitu kingine huwa napenda kuheshimu kazi za watu wengine. Naheshimu sana kazi za watu wengine, afu nathamini pia kazi za watu wengine. Sasa ni misimamo kwangu. Mimi siwezi kudharau kitu ambacho mwingine amekifanya. Mimi naheshimu sana. Kama Kisabela hivi, kazi yake hii naiheshimu sana. Ni kazi nzuri, inatufanya na sisi tuonekane mjini, inatufanya na sisi mataifa wengine watu wajue huyu Peace ni mtu gani. Kweli nathamini sana kazi za watu wengine.
Ili kufanyia collab na Peace tuandae mabilioni mangapi ya pesa?
Ili kufanya collab na Peace sio kuandaa mabilioni ya pesa, hapana. Ni ile tu kuweka mazingira vizuri, studio unalipia, video unalipia, hivyo yani. Kwa hiyo mambo mengine hapa ni kawaida sana. Ni kuzungumza tu kwamba tunafanya wimbo wa aina gani, unahitaji nini basi, lakini sio kwamba mpaka hela. Kazi ambayo tunaifanya ni kazi ya Mungu na tunahitaji watu wengi wamjue Kristo. Kwa hiyo ili watu wamjue Kristo, na usije sasa ukampa mtu masharti na yule mtu naye anataka kumtangaza Yesu. Naamini kwamba mimi sinaga masharti kwa kweli. Ni mimi huyo. Wengine kama wana masharti ya kwamba ili ufanye collab na mimi nahitaji hela fulani, nahitaji kiasi fulani, kwa mimi sio hivyo. Mimi nipo kwa ajili ya Kristo, ninaishi kwa ajili ya Kristo. Alafu chini ya jua, miaka ambayo tunaishi ya usta au kujulikana ni miaka michache sana. Watu tunasahau hicho kitu. Kuna mtu anaona kwa sababu wewe ni star leo, unafikiria kwamba hakuna wengine wanakuja kuwa mastar. Kuna watu zaidi ya wewe watakuja kuwa mastar. Sasa ndio maana inabidi kile ambacho unakifanya leo, jua kwamba kesho kuna wengine wanakuja. Basi usifanye kwa kuringa, usifanye kwa kiburi, fanya kwa kuheshimu kwamba mimi nitapita, kuna wengine wanakuja. Ni hicho. Kwa hiyo mimi huwa siweki masharti kwamba ili tufanye na wewe ambaye bado hujafanya vizuri, inabidi nikuwekee masharti kwamba inabidi ulipe hela. Hapana. Ni wewe tu vile ambavyo utakuta kwamba ili tufanye hii kazi iwe kwa viwango vya juu na iwafikie wengine, basi ngojeni msupport mtumishi kwa kiasi hiki, basi hicho tu.
Na kuna mtu akaniambia bwana Peace usimuone vile sasa hivi yuko kuna sehemu yuko na mame, yani kamenejiwa, yani una meneja kumbe anakusimamia sasa hivi.
Na sio kweli, mimi sina meneja. Wengine wakasema huyo Peace ana wazungu ambao wanamsupport. Hapana, mimi nina Mungu ambaye ananisupport. Mungu ndo amenishika, Mungu ndo amebeba huduma yangu. Hamna mtu amenibeba mimi au kusema kwamba kuna manager ambaye imenisupport, lakini ni Mungu. Na ndio maana Mungu kanisogezea watu kama Elijah, watu kama Johnson, watu kama Aima Pro, watu kama PG. Kwa ni Mungu amenisaidia kuwa na watu ambao wanapushi huduma yangu, watu kama Kisabela kama hivi. Ni Mungu tu amenisogezea watu. Lakini sio kwamba eti mimi nina wazungu, nina management, hamna, sina.
Na huenda yuko mtu ambaye anatutazama na huenda amebarikiwa na huwa anabarikiwa na huduma ya Peace, anatamani kuwekeza, asimame kama meneja. Peace, uko tayari?
Mtu ambaye anaweza akasimama na mimi kama manager, I say mtu kama manager hapo ni kwa inabidi nifikirie tena zaidi tena zaidi. Manake kuna vitu vingine inabidi kumuuliza Mungu. Kuna mtu unaweza ukamleta kwenye maisha yako, kumbe ni mtu ambaye anakuja kuharibu huduma yako, kuharibu kitu ambacho Mungu aliweka ndani yako. Basi kama huyo mtu akija, inabidi nimuulize Mungu naye anasemaje kuhusu huyu mtu. Kama Mungu akiruhusu kwamba aje kwenye maisha yangu atanipush kwenda mbali, basi huyo mtu akaribie. Lakini kama sio kusudi la Mungu, basi Mungu atampotezea mbali kwenye maisha yangu.
Okay, tukielekea mwishoni katika kuachia video ya wimbo huu ukiongea, Peace, una kitu gani cha kuzungumza?
Wimbo ambao ninaenda kuachia ni wimbo ambao utagusa maelfu ya watu.
Manake audio kwanza imeanza kutubariki na audio ipo YouTube, afu video tunaiachia, na hii video naamini kwamba itawabariki wa Tanzania na nje ya Tanzania, itagusa wengi sana. Manake ni wimbo ambao unabeba nguvu za Mungu na ni wimbo ambao mimi mwenyewe unanihudumia kila siku. Kuna mtu ambaye anausikiliza wimbo huu kila siku ananiambia, Peace, mbona wimbo huu mimi natamani nipate video kila siku, lakini video mbona hutaki kutupa video? Lakini ndo muda sasa wa video kutoka, utakuwa umepata video ya Ukiongea. Kwa hiyo ninaamini kwamba wimbo huu utakuhudumia na utakubariki. Naomba tu usambaze, sambaza link hii na utakuwa umefanya kitu cha maana sana kutusupport kwa namna hiyo.
Amina.
Yeah.
Si mbaya kama ukitupa ni anasema akapela, eh? Akapela ya.
Akapela. Aha, sasa akapela hapa nafikiri ni sawa kabisa. Uliwezaje samaki wawili mikate mitano watu 5,000? Uliwezaje Lazaro kafufuka baada siku 4 kaburini? Baba unaweza kufanya tusiyoweza, uinuliwe, uabudiwe, usujudiwe. Falme wa wafalme, nitakuinua we, umetukuka ewe Mungu mwenye nguvu. Mataifa yote yanaimba Hosana, Hosana. Ukiongea milima yatetemeka, ukiongea mabadiliko ni lazima. Wimbo upo YouTube, karibu sana, utabarikiwa na kazi hii.
Amina, Peace. Naomba hapa mwishoni bwana, kuna mtu aliniambia kwamba unajua Peace anashindwa kutaja subscribe mara 5 mfululizo, yani haraka haraka. Nikasema Peace hawezi kushindwa kitu kama hicho kidogo. Yani sema subscribe, neno subscribe lisema mara 5 haraka haraka.
Subscribe, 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 subscribe. Subscribe, subscribe account, subscribe. Rudia tena.
Subscribe.
Subscribe, subscribe. Aha, na kuomba usubscribe account yangu. Na kuomba tena subscribe account yangu. Amen.
Amina, alikuwa ni Peace Bisimwa, langu jina ni Kisabela na hii ni Gospel Corner. Bye bye.
Uliwezaje samaki wawili mikate mitano watu 5,000? Uliwezaje Lazaro kafufuka baada siku 4 kaburini?